Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV. Leo kunako Nyundo Habari tuko na habari yenye simanzi, habari ambayo imeweza kushika hatamu yenye majonzi kede kede. Leo habari kuu ni juu ya Mheshimiwa aliyekuwa Waziri Mkuu Edward Ngoyai Lowassa. Edward Ngoyai Lowassa duniani, safari yake imefikia tamati ama mwisho Februari 10 mwaka 2024, ambapo ameacha simulizi mbalimbali kwenye siasa na maeneo mengine aliyohudumu enzi za uhai wake. Edward Lowassa alizaliwa Agosti 26 mwaka 1953 katika kijiji cha Ngarashi Monduli, akiwa mtoto mkubwa wa kiume kwa Mzee Ngoyai Lowassa, na kuanza masomo yake katika shule ya msingi Monduli katika mwaka 1961 mpaka 1967. Kisha akaendelea kwenye shule ya sekondari Arusha kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kati ya mwaka 1968 mpaka 1971, na kisha kumaliza kidato cha tano na cha sita katika shule ya sekondari Mirambo mkoani Tabora. Alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1974 hadi mwaka 1977 na kuhitimu shahada ya sanaa katika elimu, yani ni BA Education, na baadaye chuo kikuu cha Bath Uingereza kwa shahada ya uzamili ya sayansi katika maendeleo. Baada ya kumaliza chuo kikuu, Lowassa alifanya kazi ndani ya CCM akiwa afisa wa ngazi ya juu kuanzia wilaya, mkoa na kisha baadaye makao makuu kati ya mwaka 1977 hadi mwaka 1989. Lowassa aliwahi pia kutumikia jeshi la Tanzania na hata kupigana katika vita kati ya Tanzania na Uganda vilivyopelekea Idi Amin Dada kuondolewa madarakani. Aliajiriwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha mikutano ya taifa Arusha AICC mwaka 1989 hadi mwaka 1990. Lowassa alichaguliwa kuwa mbunge kupitia kundi la vijana ndani ya CCM na akashikilia nafasi hiyo kati ya mwaka 1990 hadi mwaka 1995, na mwaka 1993 aliteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais, haki na mambo ya bunge, kabla ya kuhamishiwa Wizara ya Ardhi na Makazi akiwa waziri. Kwenye uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi mwaka 1995, Lowassa alishinda ubunge kwa asilimia 87.3 na alikaa bila uteuzi wowote kwa miaka miwili. Kisha mwaka 1997 hadi mwaka 2000 Rais Benjamin Mkapa alimteua kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, mazingira na kuondoa umaskini. Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2000 aligombea tena ubunge wa Monduli na kushinda kwa mara ya tatu, na ndipo Rais Mkapa akamteua kuwa waziri wa maji na mifugo hadi mwaka 2005. Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2005 aligombea ubunge na kushinda kwa asilimia 95.6. Rais Jakaya Kikwete alimteua kuwa waziri mkuu wa Tanzania na bunge likamthibitisha kwa kura 312. Mwaka 2005 Lowassa aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa Tanzania na akahudumu katika nafasi hiyo hadi Februari 2008 baada ya kujiuzulu kutokana na kashfa ya Richmond. Baada ya kujiuzulu, aliendelea kushiriki katika siasa ambapo aligombea ubunge kwa mara nyingine Monduli mwaka 2010 na kupata kwa asilimia 90.93 ya kura zote. Mwaka 2015 Lowassa alitangaza nia yake ya kugombea urais kupitia CCM. Hata hivyo, baada ya Kutoelewana na chama chake, alitangaza kujiondoa na kujiunga chama cha upinzani Chadema miezi mitatu kabla ya uchaguzi mkuu na kuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chadema. Kila kona aliyozunguka, mikutano yake na hadhara ilivutia maelfu ya watu waliomuunga mkono, japokuwa hakufanikiwa kushinda. Ikumbuke kuwa miongoni mwa chaguzi ambazo zilitikisa nchi ama pengine kuleta changamoto kubwa ya upinzani ni mwaka 2015 ambapo Lowassa aligombea tiketi ya kugombea rais kupitia Chadema. Baada ya miaka minne tangu alipohamia upinzani mwaka 2019, Lowassa alitangaza kurudi CCM na kukaribishwa rasmi na aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Magufuli katika ofisi ndogo za CCM jijini Dar es Salaam. Moja kati ya jitihada kubwa alizofanya wakati akiwa waziri mkuu ni pamoja na kufanikisha upatikanaji wa fedha za kujenga chuo kikuu cha Dodoma. Lowassa ameanza kuugua tangu Januari 14, 2022 na kupata matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na baadaye kupelekwa Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu zaidi na kisha kurejea tena katika taasisi ya moyo ya Jakaya Mrisho Kikwete ambapo ndipo alipofikia na umauti Februari 10, 2024. Lowassa ameacha mke na watoto watano. Kupitia simulizi hii ya Lowassa kwa kile ambacho umekipata, pia ningeweza kuona komenti zako hapo juu ya kile ambacho kilicho kizuri na bora na kutuma salamu za rambirambi kwa familia na ndugu jamaa marafiki wa Edward Ngoyai Lowassa. Kufikia hapo tutaendelea zaidi hapo mbele. Tunaomba tupate break fupi, kisha tutarejea na mengine zaidi na kuwajuza ni nini kinaendelea na utaratibu uko vipi kwenye hayo maendeleo juu ya kifo ama umauti uliomkuta Edward Ngoyai Lowassa, waziri aliyekuwa waziri mkuu mstaafu miaka nyuma hapo kadhaa. Basi tupate break fupi na natumaini tutarejea tena hapa, tutakutana ndani ya muda mfupi. Niseme shukran kwa muda wako.
Taratibu za kuhakikisha mambo yote yanakwenda sawa na taarifa rasmi za maziko na mambo mengine tutazitoa, ila kwa sasa tushafikiwa na msiba huo wa baba yetu Edward, na tuko kwenye majonzi mimi na familia pamoja na watu wengine wake wa karibu, na kama ambao hawajapata taarifa, basi taarifa ndivyo hivyo ilivyo sasa.
Sawa, Dr. Mpango alisema kwamba umaiti ama msiba ama niseme kwamba kifo kilimpata akiwa.